Daima njooni. Kuna uzima huu. Oh, kuna uzima. Baba, nakushukuru, nasema asante. Jina lako libarikiwe Mwokozi. Asante kwa siku hizi tatu. Tulianza Ijumaa, Jumamosi na leo ni Jumapili tunamalizia. Asante kwa uwepo wako Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Nasema asante Bwana. Naomba Roho Mtakatifu utusaidie, maana ni mengi ambayo tumejifunza. Tusaidie Bwana. Ninaomba juu ya roho ya hekima, ninaomba roho ya ufahamu, ninaomba roho ya ufunuo. I pray for the spirit of revelation, for the spirit of wisdom, for the spirit of understanding to come down now. I pray, I pray, my Lord, let your spirit come down now. Let your people understand your word. In the mighty name of Jesus I pray. Amen. Unaweza ukaketi. Tumekuwa na semina Ijumaa, tukajifunza roho ni nini, kwamba roho ni kiumbe hai katika ulimwengu wa roho. Tukajifunza hivyo kwamba roho ni kiumbe hai katika ulimwengu wa roho, na tukajifunza kwamba kuna ulimwengu aina mbili. Ulimwengu wa roho ndiko huko roho zilipo, na ulimwengu wa mwili ndio huu tuliopo sisi wanadamu. Huu ni ulimwengu wa mwili. Amen. Na tukajifunza tukaona kwamba roho zote, yani ulimwengu wa mwili ni matokeo ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio ulizaa ulimwengu wa mwili. Tukaona kwamba ulimwengu wa roho ulianza na roho moja tu ndio ilianza. Roho moja tu ilianza katika ulimwengu wa roho, na hiyo roho inaitwa Mungu. Iko ni cheo cha hiyo roho. Roho moja tu ndio ilianza katika ulimwengu wa roho, ilianzisha ulimwengu wa roho. Hiyo roho inaitwa Mungu kwa cheo chake. Amen. Sasa Mungu ambaye ndiye baba wa roho zote zilizoko katika ulimwengu wa roho na zilizoko katika ulimwengu wa mwili, tunavyoviona na tusivyoviona, yeye ndiye baba wa roho zote kama maandiko tulivyojifunza. Tukaona kwamba wewe mwanadamu, wazazi walikuzaa baada ya Mungu kukuumba. Ulizaliwa kwa sababu Mungu alikuumba katika tumbo la mama yako. Kwa Mungu aliumba, wazazi wakazaa. Kwa hiyo aliyekuumba ndiye aliyekujua kabla hujazaliwa. Kwa hiyo neno la aliyekuumba kabla hujazaliwa lina nguvu kuliko neno la aliyekuzaa baada ya kuumbwa.
Siwezi kuingia hapo kwa sababu ya muda. Nakupa tu highlights. Kwa hiyo huyu Mungu ana roho. Roho yake ni Mungu. Huyu Mungu anazungumza. Neno lake ni Mungu. Amen. Bwana atusaidie kulielewa neno lake. Ana uwezo wa kuitoa roho yake ikaenda mahali na bado akabaki kuwa hai. Ana uwezo wa kulituma neno lake likaja hapa Kigamboni na yeye kule mbinguni akabaki anaongea na huku neno lake linaongea. Ana uwezo wa kulituma neno lake America, Asia, Africa, Europe, South America, akalituma neno lake na kote likazungumza na yeye juu mbinguni akaongea. Na wote wakasikia anachokisema kule juu mbinguni, maana ufalme wake unakuja duniani kama ulivyo mbinguni. Ni maneno ambayo ukiyazungumza unasikia kifua kinajaa. Bwana atusaidie kulielewa neno lake. Lakini watu wanakuja tu, hawana hata hawana akili popote. Ijumaa kuwepo, Jumamosi kuwepo, lakini namuona tu yupo tu. Yupo tu. They don't bother taking notes, writing somewhere, record the message. Bwana atusaidie kulielewa neno lake. Ndio maana Yesu alikuwa na wanafunzi 120, lakini alikuwa na wanafunzi zaidi ya 120, lakini alikuja akachagua 12 tu kutembea nao. Na wakati mwingine katika hao 12 alijichagulia watatu tu kuubadilisha ulimwengu wote. Alipandisha nao mlimani watu watatu tu. Kati ya 120 akachagua 12 tu akawa anatembea nao. Na wakati mwingine hao 12 aliwaacha pembeni akachukua watatu tu akapanda nao mlimani. Bwana atusaidie kulielewa neno lake. Haya maneno yananicheleweshea ujumbe, lakini nasikia moyo kama unaugua, yani moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kama una simu mute, weka flight mode au weka silent kama ni lazima sana. Amen. Ili tusisikie simu nyingine. Tukajifunza juu ya Roho Mtakatifu kwamba nafasi ya Roho Mtakatifu ni nafasi ya juu. Nafasi ya Roho Mtakatifu ni nafasi ya juu. Wote waliofanya kazi na Roho ya Mungu, Roho Mtakatifu, walimpa nafasi ya juu. Nafasi ya juu ni nafasi ya kwanza. Haleluya. Wote waliotenda mambo makuu katika ulimwengu walimpa Roho Mtakatifu nafasi ya juu. Walimpa Roho Mtakatifu nafasi ya kwanza. Hiyo tulijifunza katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Tuliona kuna mwanadamu mmoja ambaye aliishi duniani, ambaye huyo mwanadamu kwa mara ya kwanza ndio alimtambulisha Roho Mtakatifu au Roho ya Mungu duniani. Alizungumza habari zake. Na huyo mwanadamu aliishi hapa duniani kama mimi na wewe tunavyoishi saizi, lakini Bwana alishamtwaa, hayupo tena duniani. Na huyo mwanadamu anaitwa Musa. Tulizungumza katika semina sana hapo. Musa alizungumza mambo mawili katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, akasema kwamba hii roho ni ya Mungu. Alafu jambo la pili akazungumza akasema kwamba hii roho nafasi yake ni nafasi ya juu. Haleluya. Alafu tukaona kwamba Mungu Baba mwenyewe mwenye roho, kwa mara ya kwanza alipozungumza habari ya roho yake akasema kwamba, kwa mara ya kwanza alipozungumza habari ya roho yake Mungu mwenyewe akasema hivi, Mwanzo 6 mstari wa 3 akasema kwamba roho yangu haitashindana na mwanadamu kamwe. Wakati Baba anazungumza juu ya roho yake kwa mara ya kwanza, akazungumza juu ya mashindano kati ya mwanadamu na roho yake. Maana throughout generation yeye kama Mungu aliona tatizo ni moja tu kwa wanadamu juu ya Roho Mtakatifu, ni kushindana na roho ya Mungu. Wala hakuona kama dhambi ndiyo tatizo namba moja. Aliona tatizo namba moja juu ya mwanadamu na roho yake, tatizo liko kwenye mashindano. Na mwanadamu anashindania nini na roho ya Mungu? Musa akatuambia kwamba nafasi ya roho ya Mungu ni nafasi ya juu. Kwa hiyo tukajifunza kwamba kumbe mwanadamu, mashindano ya mwanadamu na roho ya Mungu iko kwenye nafasi, na nafasi hiyo ni nafasi ya juu. Kwa hiyo wote waliotembea na Roho Mtakatifu walisubmit, walijinyenyekeza, wakashuka chini, alafu wakamweka Roho Mtakatifu nafasi yake, ambayo ni nafasi gani? Juu. Sasa kwa ufupi tukamwona Yesu mwenyewe alipokuja naye akasema Roho wa Bwana yu juu. Tunaona hata malaika Gabriel alipokuja kwa Mariam akamwambia Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, alafu kitazaliwa kitakatifu. Hata Yesu wakati anaondoka akawaambia wanafunzi wake kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia wapi? Nani? Hata ukisoma maandiko utaona hata Isaya alizungumza kwenye Isaya 61. Isaya alisema Roho wa Bwana yu juu. Hata Yesu alipozungumza kwenye kitabu cha Luka alikuwa anamkopi maneno ambayo tayari Isaya aliyazungumza. Soma maandiko. Roho Mtakatifu alipokuja, wanadamu walipompa nafasi Roho Mtakatifu nafasi ya juu, mambo yalizaliwa mapya. Vitu vilizaliwa. Tena sio vitu tu, vitu vitakatifu. Unapompa Roho Mtakatifu nafasi ya juu, hata miujiza itakayozaliwa kwako itakuwa ni miujiza mitakatifu. Sasa nisije nikanaswa na ujumbe wa juzi. Jana tukajifunza kwamba sasa huyu Roho Mtakatifu, tukajifunza hatua ya kwanza ya mahusiano kati ya mwanadamu sasa na huyu Roho Mtakatifu. Jana tukajifunza Yohana 16 mstari wa 8. Mahusiano, kuna mahusiano ya hatua tatu. Kuna hatua tatu za mahusiano na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Na hizi hatua za mahusiano ukizifuata wala huhitaji kuwekewa mikono kunena kwa lugha. Haleluya. Ukizifuata hizi hatua tatu utatembea katika ujazo wa Roho Mtakatifu wewe mwenyewe. Atakuja atakujaza pale ulipo. Hatua ya kwanza ilikuwa ni Yohana 16 mstari wa 8. Utaona tu watu walio busy wana take notes, watu walio serious na Mungu. Mwingine hana Biblia, hana daftari, hana notebook. Hivi hicho kichwa kilichojaa tangu Jumatatu kimejaa mchele 3000, kilo moja 2000. Jumanne mchele kilo 3, maharage kilo 2. Jumatano sukari kilo 3. Huyu anauza sukari huyu. Jumanne, Jumatano, leo huna Biblia, huna daftari, afu umekuja tu na kichwa hicho hicho kuja kupokea haya yote. I doubt. Yohana akasema, Yesu akasema, naye akiisha kuja huyo Roho atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki na kwa habari ya hukumu.
Tukajifunza kwamba tukaona mahusiano ya kwanza, hatua ya kwanza ya mahusiano ya Roho Mtakatifu na mwanadamu. Hatua ya kwanza, Yesu mwenyewe anasema hatua ya kwanza ni kwa ulimwengu wote. Tunaposema ulimwengu wote ni waliookoka na wasiookoka, wenye dhambi kwa wenye haki, wote Roho Mtakatifu husema nao. Haleluya, haleluya. Kwa wengine wanakuja wananiambia, mtumishi, nahitaji kunena kwa lugha, namhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema na ulimwengu wote, anasema na mpaka na wenye dhambi. Roho Mtakatifu anazungumza na walevi, anazungumza na wachawi, anazungumza na majambazi, anazungumza na watu wote. Kama asingekuwa anazungumza na watu wote, watu wasingeokoka. Makofi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo ukija ukiniambia Bwana anamhitaji Roho Mtakatifu, somo ndio hili sasa. Na hata kwenye mtandao nilipoweka tangazo nikasema hivi, kama unamhitaji Roho Mtakatifu njoo sikiliza. Bwana atusaidie kuelewa neno lake. Mengi aliyazungumza Roho Mtakatifu jana hapa mwenyewe, ambao mimi ananipa ujasiri wa kuyazungumza haya maneno kwa asilimia zaidi ya 100. Amen. Kwa waliokuwepo. Hatua ya kwanza ni kwa ulimwengu wote. Roho Mtakatifu, mahusiano ya Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu kwa ulimwengu wote yamesimama katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni kwa habari ya dhambi, eneo la pili kwa habari ya haki, eneo la tatu kwa habari ya hukumu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapo approach ulimwengu for the first time, anakuja kwa ulimwengu kwa mara ya kwanza. Anapokuja kwako, uwe na dhambi, uwe huna dhambi, uwe mtakatifu, usiwe mtakatifu, uwe umeharibu tangu Jumatatu, umeharibu Jumatatu, ukuharibu. Anapokuja kwako, anakuja katika maeneo matatu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Kwa akifika kwako, kama kuna dhambi, kitu cha kwanza ni kuidentify dhambi ndani ya mtu, kuimagnify dhambi ya mtu ina manifest. Kwa hiyo pasipo na uwepo wa Roho Mtakatifu hakuna majuto juu ya dhambi. Wewe mtu amekuja saizi hapa kapiga ka perfume, amepiga suti yake kali, amevaa kagauni ka bei mbaya, ameweka na kiatu kizuri, afu amekuja kanisani anaingia kwa mwendo wa kitakatifu. Unaweza kumfanya akajutia dhambi huyo mtu? Katenda dhambi wiki nzima au kaanguka, afu sasa hivi yumo humu ndani, afu kavaa suti kali, yani kavaa ile suti hata akijitengeneza anasema haleluya. Kumbe ndani kuna nini? Kuna dhambi. Sasa huyu mtu kumfanya ajutie dhambi yake, unamhitaji Roho Mtakatifu. Maana wakiinua mikono watu, naye atainua, atasema haleluya. Na tena kama ndo alikuwa ni mtumishi, kama ndio mwinjilisti na ametenda dhambi, ataipiga ile haleluya, mtasema hii sauti ya upako, haleluya. Mtasema roho yumo humu ndani, hamna kitu, usidanganyike. Amen, amen. Roho akifika hataangalia sauti ya kukwaruza au sauti nyororo. Akifika hataangalia umevaa suti au umevaa kitu cha thamani ya bei. Anapofika Roho Mtakatifu anaangalia moyo, dhambi ipo. Bwana atusaidie kulielewa neno lake. Ndio maana Bwana akamwambia Ezekieli, usiwaangalie nje wanavyoonekana, ndani ni mifupa mikavu isiyo na uhai. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaangalia moyo. Bwana atusaidie kuelewa neno lake. Sasa mahali ambapo Roho Mtakatifu hayupo, watu huwa hawanaga hofu ya dhambi, hakunaga majuto ya dhambi. Watu wanaingia na vifurushi vya dhambi, ibada ikifungwa wanavibeba tena, wanaenda navyo nyumbani.
Wakati wanatakiwa wakiingia ndani ya nyumba ya Mungu na vifurushi vya dhambi, wakitoka waviache msalabani, waviache madhabahuni. Pasipo hata ukiwa mtumishi unamhitaji Roho Mtakatifu kusema na hawa watu na dhambi yao, wapate majuto juu ya dhambi yao. Bwana tusaidie. Sasa hiyo ni level 1. Kwa hiyo level 1 ndio hiyo. Wakati mwingine